Tumepita bila kupingwa mitaa 151. Kuna mtaa mmoja kule kata ya Moshono, Roslwai, yule mgombea alidanganya kaandika barua ya kujitoa, lakini barua ikawa haijamfikia msimamizi mpaka tarehe ya juzi tarehe 16 barua haijafika, ikabidi msimamizi wa uchaguzi basi amwache kuwa mgombea. Kwa hiyo mitaa mitatu, mtaa wa Roslwai Moshono, mtaa wa Sunflag kata ya Lemara, mtaa wa Sanare kwenye kata hii ya Daraja Mbili. Kwa hiyo mitaa hiyo mitatu tunakwenda kwenye uchaguzi. Nafasi za wajumbe wa viti maalum mitaa 8 tunakwenda kwenye uchaguzi. Nafasi za wajumbe mchanganyiko mitaa 10 tunakwenda kwenye uchaguzi. Rai yangu kwenu, wakati wao wameweka mpira kwa pani, sisi tuendelee kuwa watiifu na kufuata kanuni za uchaguzi hadi tarehe 24 uchaguzi utakapokuwa unafanyika kwa upigaji wa kura. Wale wote ambao kura zitaenda kupigwa kwenye maeneo yao, jitokezeni kwa wingi, nendeni mkawapigie wagombea wa CCM kura ili tuweze kupata kura za kishindo, kwa sababu tunakwenda sasa mitaa 151 tumepita bila kupingwa. Naelekeza viongozi kwenda kufanya mikutano ya kujitambulisha kwenye mitaa yetu ili wananchi waweze kutufahamu. Kuanzia leo, najua wengine wameanza tangu tarehe ya kampeni, lakini tuendelee mpaka tarehe 23 tuweze kukamilisha zoezi hili. Kuna baadhi ya watu wachache ambao kimsingi wametoka upande wa pili wamejiunga na sisi. Sasa hivi ndani ya chama chetu, ukitoka CCM kwenda nje ya vyama vingine ni sawasawa na kupishana na gari la mshahara. CCM oye! Na kutoka CCM kwenda vyama vingine ni ushamba. Ndugu yangu Noeli, huyu Noeli alikuwa mtu wa karibu sana na Godbless Lema. Watu wengi hapa jijini wanamfahamu, lakini leo amesema kukaa na Lema ni ushamba.
CCM oye! Kwa majina yangu naitwa Noel Olevaroya, nilikuwa mwenyekiti wa vijana mkoa huu wa Arusha kwa tiketi ya Chadema, lakini nimeona ni ubabaishaji, nikaamua nirudi nyumbani. Magufuli anafanya kazi nzuri na yoyote yule asiyemsapoti ni mchawi. Mfano mmoja tu nitawapa ambao ni mzuri sana kuhusiana na ukuta ule wa Mererani, lakini leo nakuambia kwa Mtanzania yoyote yule mwenye mtaji wake, njoo pale kwenye ukuta ukafanye biashara, kwa sababu biashara imekuwa rasmi na kila mtu anapata madini kulingana na fedha yake. Mtu yeyote yule anaweza akawadanganya akawaambia eti mtu akihama CCM amenunuliwa. Hakuna kitu chochote. Ni kazi nzuri ambayo Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli anafanya. Niko pamoja na ninyi, naombeni ushirikiano wenu ili tuweze kumtoa Lema katika jimbo hili la Arusha.
Tumekuwa tunasikilizwa na kero zimekuwa zinatatuliwa. Upinzani kitu gani? Wameshakwisha hao. Mimi najua kabisa wana Arusha tuna imani kubwa sana na rais wetu mpendwa. Anafanya mambo mengi. Hata wiki ya kwanza ya mwezi wa 12 anashusha ndege nyingine, Bombardier inakuja. Nani kama Magufuli? Hata kama sio sisi tunaopanda ndege, lakini zinapatikana pesa zinaenda kwenye maji, kwenye barabara. Wote tunatumia maji, wote tunapita kwenye barabara. Sasa kama hamna kama Magufuli, tuanzie chini kwenye mizizi. CCM tunapanda CCM mpaka juu CCM. Mimi sina maneno mengi, ila na rafiki yangu mmoja ambaye wote mnamjua, ambaye ni kijana shupavu, ambaye siku alipoondoka CCM vijana wengi tulisikitika, lakini vile vile ni msomi huyu rafiki yangu. Nimekuwa nikiumia sana, lakini leo nina furaha ya ajabu. Na leo hii ameunga jitihada za rais wetu, amemkubali Dr. John Pombe Magufuli. Huyo anakuja, alikuwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Arusha.
Kwanza nikushukuru sana Mheshimiwa Mbunge, umenitafuta na umenipata. Sasa unajua nikisoma mithali anasema mtu akionywa sana akishupaza shingo itavunjika na hata kaa apone. Sasa nikaona kuonywa huku hakufai. Na mambo mawili, Jambo la kwanza, wale wenye viti wanaochaguliwa, mimi nataka nitushauriane kwa nia njema. Kama mnadhani hamtaweza kwenda na kasi ya huyu baba, ni bora uachie tu mapema, kwa sababu si mtu wa mchezo mchezo. Kwa hiyo ukiona huwezi, ni bora uachie. Kwa hiyo kwa leo nimekuja kuomba muungane na rais, tuungane sote, tujenge taifa letu hili. Siasa zipo, lakini siasa zetu ni za kutujenga na kuturudisha pamoja, CCM oyee.
Kwa nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao kwa kweli wamemaliza kampeni. Viongozi mbalimbali wamesema kutoka kwenye kata, kwenye matawi, kwenye wilaya, mkoa, lakini vile vile wale wenzetu ambao walikuwa upande wa pili wamerudi, wametueleza kwa nini wameamua kutoka. Kwa hiyo hii hali tayari kila mtu ameelewa. Kwa hiyo wale ambao wanahoji kusema kwa nini watu kwa kweli wameibana ule mpira kwa pani, kwa sababu gani? Mmesikia sababu zenyewe, na waliona wazi kuwa kwa kweli wakiingia kazini hawakuwa na nafasi tena ya kushinda kwenye jiji la Arusha na mkoa wa Arusha kwa ujumla. Ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, vile vile nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza wale wote ambao walijitokeza kugombea nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa katika jiji letu la Arusha na mkoa kwa ujumla. Lakini vile vile kama alivyoeleza katibu wa wilaya kuwa wenzetu walitarajia muda mrefu kuwa kwa utaratibu wa miaka yote kuwa mtu akigombea kwenye kura za maoni asipoteuliwa anageuka na wao. Safari hii kwa kweli wana CCM wameonyesha imani kubwa sana kwa chama chao. Hongereni sana wale wote ambao walijitokeza kugombea, kura hazikutosha au hakuteuliwa, lakini wamebaki na imani yao kwa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.